Bwana kwema, mambo yanakwenda.
Kwema dadangu, mambo yanaenda.
Hongera sana.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Tumeanza ligi kwa vizuri, kwa kishindo, sababu ligi ni ngumu sana katika msimu huu.
Mm. Ndio.
Nadhani kila mtu ambaye anaona, tumeona Young Africans na baadhi wengine timu nyingine watu wanasare, wanafungwa, wanafungwa.
Mm. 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 Mm.
Kwa mimi kwa timu yangu tumeanza vizuri. Nashukuru sana benchi la ufundi, namshukuru sana Matola, ni kocha ambaye anaiongoza timu yetu vizuri, na vile vile wachezaji kwa ushikamano wao na umoja wao, na kingine vile uongozi na vile na mashabiki wote kwa ujumla.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Unajue bila kuwa kitu kimoja na kuelewana kwa pamoja, matokeo mazuri hayawezi yakapatikana.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni lengo na dhamira yetu katika msimu huu kuchukua NBC, ndio lengo letu sisi.
Mm.
Sasa huwezi kuchukua NBC kama nyuma hamuelewani, na mkishikamana, mkiwa na kitu kimoja, basi ubingwa unapatikana.
Mm. Mm.
Lengo zuri, timu safi, timu bora, wachezaji uwanjani wanapambana, wanajitoa.
Ndio. Mm. Mm.
Tumeona mechi mbili, kila mmoja kwenye nafasi yake anajitoa.
Mm.
Hii ndio maana ushindi ufaini umepatikana.
Mashabiki wengi mmeenda mbali na kusema kwamba alichokionyesha Matola basi hakuna haja ya kocha kocha mkuu. Pengine mnaona anatoshea mpaka sasa?
Matola kwanza ni kocha mzuri, ni kocha ambaye Simba anaifahamu, afu ni kocha ambaye ameshakaa na makocha wengi sana.
Mm. Mm. Ndio.
Unajua kocha ambaye alikaa na makocha wengi, kwa kuna vitu ambavyo kajifunza. Afu cha pili, Matola vijana anawafahamu sababu ni vijana wake. Kwa hiyo anajua nikimweka fulani nani nani fulani kuna kazi nyingine ataifanya. Tumeona kama juzi kamweka Semfuko, kijana mdogo kacheza vizuri, Budo kama mzuri. Yaani ni mtu ambaye timu anaifahamu. Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu kama wapenzi na wanachama wa Simba wanaona kwamba Matola anafaa na anatosha. Kwa mimi pia Roja Simba nasema Matola anatosha. Sababu gani? Ana uwezo mkubwa, ana falsafa kubwa, ana mbinu nyingi, timu inacheza mpira ule wa Simba ambao juzi juzi na Mungu tuuona.
Mm.
Wamekalia nyuma ile, yani Simba ile ya nini ya Uchebe ndio hii hapa.
Yes.
Kwa hiyo na maana ni kocha mzuri, na kama uongozi wataona Matola anafaa na analizia kuachiwa timu hii mpaka msimu uishe, basi apewe tu timu.
Mm. Ndio. Pengine mnaelekea kwa mashindano ya klabu bingwa. Unamwona anatoshea Matola?
Ana uwezo mkubwa sana.
Mm.
Unajua wachezaji ni wale wale. Ni kweli klabu bingwa inahitaji mbinu, sababu ni timu kubwa ambazo unazokutana nazo zenye uwezo, tofauti na timu zetu za huku nyumbani kwenye ligi yetu.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Ni watu ambao wamesajili kikosi kwa gharama kubwa. Lakini kwa Matola sababu anajua na ni mzoefu. Pale yuko Simba miaka karibia 10 na 13 na yuko pale kwenye benchi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii mashindano ya nje anayajua.
Mm.
Kwa hiyo mimi nasema tumpe timu na tumpe timu na tumpe nafasi na tumwachie na wala tusimuingilie.
Mm. Mm. Kuna kipindi mlimpa timu na ikawa mapema sana mliimba hatumtaki. Nakumbuka msimu mwaka juzi, msimu juzi.
Unajua kasumba hizi timu zipo.
Mm. Mm.
Hizi kasumba za Simba na Yanga, mashabiki wao wengi wanakuwa na tempo.
Yes. Mm.
Na sana pale wana timu labda imefungwa au imesare, utaona kila mmoja anainuka na hisia zake.
Mm. Mm. Mm.
Hii huwezi kumzuia mtu kwa kile ambacho anachokiwaza na kile ambacho anachofikiria.
Mm. Mm. Mm.
Tumeona pa Yanga Africans ya juzi kocha hawamtaki, wanaimba, lakini uongozi unasema kocha anafaa, mwache kocha fanye aendelee.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata sisi hapa sasa hivi tumpe nafasi na tumwachie timu.
Mm. Mm. Mm.
Na timu sio kila siku itashinda, haiwezekani.
Mm. Simba.
Hata kama aje Ferguson aje nani aje nani, kuna muda timu itasare, kuna muda timu itashinda, kuna muda timu itafungwa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo matokeo yote ambayo yanakuja uwanjani tuyapokee, sababu matokeo ya mpira yako haya matatu: kufungwa, sare na kushinda.
Mm.
Kwa hiyo vitu vyote vinaweza vikatokea.
Mm.
Kisa sasa ubaya hizi timu zina kasumba, yaani mtu akisare tu yule mtu atakuwa hafai, sasa wanaanza kumuimba hata kama aje kwa chochote yeyote unamjua yeye.
Mm. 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 Ndio.
Kwa mimi nasema tumpe nafasi na tumpe timu, na ni mtu mwenye uwezo na Simba anaifahamu na mwenyewe pia Simba anaipenda, na hata vile wale vijana wachezaji wanamsikiliza na wako tayari kumsikiliza ili Simba iende mbele.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Na lengo tu move kwenda mbele.
Mm.
Unajua huu msimu tumeanza msimu wa vikombe.
Mm.
Angalau tumekosa kwenye ngao, lakini lengo letu kwenye NBC na kufika mbele kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo tunaenda kwenye klabu bingwa. Matola mimi na imani kwenye klabu bingwa anafahamu na vile mbinu anazijua.
Mm. Ndio, na amecheza pia kocha mchezaji.
Tumwachie tu Matola. Yes sir.
Anatajwa kocha wa Gaborone ambaye mmecheza naye hivi, mmesumbuana sana Benjamin Mkapa, mmeshinda lakini bado ilikuwa tunaona ngumu, wanakwambia jini limetoka mganga yuko hoi. Una namna ambavyo unafahamu na unamtazama kocha wa Gaborone United, unamwona anaweza kuja kufiti Simba na namna ambavyo Simba imekuwa ina uhitaji saizi wa kocha wa namna wa viwango vya juu ambaye anaweza kuifikisha Simba pengine hata nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la ligi
Unajua focus Klabu bingwa.
Klabu bingwa kumradhi.
Unajua watu wanafocus kwenda kuchukua ubingwa Afrika na lengo tufike mbali.
Mm. Mm.
Na kabisa sijakataa kama kocha ambaye ana viwango na ana uwezo mkubwa wa kocha kama atafiti, kwa sababu Simba timu kubwa na Simba inataka matokeo, na matokeo ya msimu huu tupambane ili kwenye klabu bingwa tufikie malengo yetu haya.
Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Sio tufikie kwenye robo finali au nusu finali, hakuna.
Mm.
Nia yetu tufike kwenye finali.
Yes.
Ikiwezekana pia tuchukue ile kombe. Inawezekana. Mbona piramidi uchukua. Kwa hiyo ina maana ni mipango tu.
Mm.
Kama kocha atakuwa na mipango mizuri, yuko thabiti na vivia na uweledi na kama ana mbinu na haya mashindano ya kabingwa anafahamu vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Mimi naamini Simba atakayekuja haina shida yote, Simba akachukua ndio Simba.
Mm. Kwa hiyo unamuona kocha wa Gaborone namna ambavyo mlisumbuana, mbinu zake zinaweza
Kwanza ana mbinu na nimeona timu yake ambayo alikuwa anaifundisha wachezaji wake wenye uwezo wanapambana uwanjani.
Mm. Mm.
Mechi ilikuwa tafu ndani na nje.
Mm.
Tumeona kule Botswana ilivyotusumbua, hata hapa nyumbani ilikuwa tia maji, kila mtu mwenye mwana Simba yote nje anaangalia ile mechi kwa lo iko juu.
Mm. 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 Iko juu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye mwenye mbinu na akisaidiana na kina Matola, mimi na imani benchi la ufundi pale itakuwa liko sasa, ili yale malengo na target ya Simba inaweza zikatimia msimu hapa.
Mm. Mm. Namna ambavyo tunatazama kikosi cha Simba kwa sasa, wachezaji nguli wanakaa benchi, tukianza na Kibu Dennis. Kama uhakika wa namba kutokana na maingizo mapya ya usajili kwake inaanza kuwa ni shida hivi. Pengine unazungumzaje kikosi cha Simba, pengine na Kibu Dennis kwa ujumla, namna ambavyo uchezaji wake unaofahamu toka msimu uliopita, na tunazungumza ndio ambaye amemaliza na mabao 4 kama sijakosea kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwanza unajua kila kitu kina wakati wake, na vijana wadogo sasa wanakuja vizuri, wanapambana uwanjani na kila mmoja anataka nafasi.
Mm. Mm. Mm.
Kibu ni mchezaji mzuri, kaifanyia makubwa sana Simba Sports.
Mm.
Tumeona Simba imemove kupitia yeye kwa muda mrefu sana.
Mm.
Kwa hiyo kama vijana wanapambana uwanjani, wanaonyesha uwezo mkubwa ili na yeye pia kama mkongwe naye apambane aonyeshe.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Sababu gani? Asipoonyesha uwezo wake ule wa zamani, ina maana namba tena itafanya nini?
Mm.
Inaondoka. Ina maana sababu gani?
Inaondoka. Mm.
Yule mtoto wanajituma sana uwanjani.
Mm.
Kibu yeye anaona sasa hivi kwenye namba yake kuna ushindani.
Mm. Mm.
Na usipotetea na ile nafasi yako, mdogo akizidi kuisha na wapenzi na kocha naye akimkubali, na basi sasa ufalme wako unafanya nini?
Mm. Mm.
Unapotea. Unajua kila jambo lina mwanzo na mwisho.
Mm.
Walikuwa wafalme wengi, wakina Chama Simba, pale Simba walikuwa kina Emmanuel Okwi wafalme, lakini ikafika wakati wakaja watu wengine wenye uwezo wao wakafanya nini?
Mm. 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 Mm.
Wakapotea. Lakini bado hajapotea, uwezo anao, nafasi anayo, na ni mtu ambaye sisi tunamkubali na Simba.
Mm. Mm. Mm.
Kikubwa tu yeye mwenyewe aongeze juhudi, apambane ili huyu bwana mdogo ashindane kwenye namba.
Mm.
Lakini mimi nafurahi namba ikiwa na mtu mmoja kidogo inakuwa ina legalega.
Mm. Mm.
Namba itakuwa ipate watu watatu wawili wenye uwezo, ili kila mmoja awe na fit kwenye namba fulani, namba fulani, namba tatu bana, pale kuna fulani fulani pale, sasa pale ushindani unakuwa mkubwa.
Wote wana compete. Mm. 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 Hapa nikizembea namba sina.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo hapa kocha anaangalia nani mwenye uwezo na nani ambaye anaweza akaanza na nani anaweza akaingia baadaye.
Mm. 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 Mm.
Akiona uwezo wako umeshuka, basi unataka anachukua nafasi, wewe inabidi ukalie benchi.
Mm. Kiwango cha Morris Abraham unakizungumziaje? Tunaona kwa sasa ni mchezaji ambaye anatajwa sana na wanasimba.
Sana sana.
Yes.
Penzi cha wana Simba, bwana mdogo anajua nini cha kufanya, anapambana.
Mm. Mm.
Hata juzi game juzi na Mungu nimeona baada ya game kutoka game kuisha pale, mashabiki wakamwita kule pembeni kule, wakaanza kumpa hela nini, kumtunza.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anapambana, anajitoa na malengo yake tunaona nini ambacho anachokitaka.
Mm. Mm.
Yaani unajua siku zote lazima uonyeshe uwezo, upambane, uvutie kocha, benchi la ufundi, uvutie na mashabiki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo dogo anapambana sana, na sasa hivi wana Simba wengi wanamuimba kila kona, hata mitaani ukikaa, vijiweni, ukienda wapi, mtoto jina lake lazima litajwe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kaja vizuri, amekuja na presha kubwa, ambaye presha kama hii inabidi yeye mwenyewe azidi kuiongezea yale malengo yake.
Mm. Yes. Mm.
Simba kama daraja, unawezekana ukawa kwenye klabu bingwa ukaonekana, ukang'aa zaidi, basi timu kubwa zaidi mbele zikakuona ukaenda mbele safari.
Mm. Yes. Yeah. Mm. Na ana historia kucheza kwa ligi la Ulaya, ligi ya Ulaya.
Yes, na kuja hapa kakake ndo kamwambia Mbwana Samatta nenda pale pale ndo sehemu ya wewe na inakufaa, sababu Samatta Simba anaifahamu kwa ubora wake.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tunamkubali na Simba na Simba kaka yule wanachama na wapenzi.
Mm. Mm. Mm.
Tunazidi kumwombea Mungu apambane, aonyeshe uwezo wake ili afike mbali zaidi.
Mm. Sajili gani mpaka sasa tukiachana na Morris Abraham zimewalipa wana Simba, mnasema yes tumelamba dume?
Semfuko mimi baada ya kupata nafasi juzi na Matola nikasema mtoto kweli ana kitu.
Mm. Okay.
Yaani ana kitu kikubwa sana, ana kitu.
Yaani kikubwa sana nimekiona.
Ndio.
Aliingia kipindi cha pili dakika kadhaa kadhaa za mwishoni, lakini ile dimba la katikati pale uchezaji wake si mfuko kama vile alikuwa zamani Matola. Midfield ya zamani ya Matola mtoto yuko vile vile. Kwa hiyo mimi kwanza nifurahi bado bwana mdogo kutoka Coast na bado damu yake changa na game yake ndio ya kwanza nimeona juzi na Mungu yule kweli kama atapata nafasi zaidi, nina imani kuna kitu kikubwa anacho.
Yes. Alikuwa anatajwa sana Mligo baada ya kuondoka Shabalala kwamba anaweza kufitia kutoshea kwenye nafasi ile, maana kati ya namba ambayo ilikuwa inatajwa sana basi ni namba ya beki kutoka mkono wa kushoto. Na Shabalala alikuwa amefanya makubwa na ameondoka akiwa bado na kiwango kizuri. Tunadhani mambo ya kimikataba tu. Unamuona mpaka sasa Mligo sasa anakwenda ameziba lile pengo ambalo wanasimba walitegemea kuliona, lakini pia walikuwa wanatamani kuona wanamuona Shabalala ambaye amezaliwa upya.
Kwanza mimi namheshimu sana Mohamed Hussein, kaacha alama kubwa sana kwenye klabu yetu.
Yes.
Ni mtu ambaye kaondoka sio kwa ugomvi, sio kwa ubaya, ana chuki na mtu yote, wala hata viongozi, mashabiki wote bado tunampenda. Lakini ni mambo tu ya mpira, ni mambo ya kipesa na makubaliano. Kwa mtu anaamua kwenda sehemu fulani, labda kuna maslahi. Kwa mimi watu wengi tulikuwa tunasema nani ambaye anaweza akafiti pa kwenye ile nafasi.
Yes.
Mligo anapambana, ana uwezo mkubwa, ndio maana anajitoa sana uwanjani. Hata nafasi ambazo anazipata zile nyayo za Mohamed Hussein Shabalala, yeye ndo anaona kama anazifuata na anaelekea kule kule.
Ndio.
Ni bado inatakiwa, lakini azidi kuongeza mbinu, azidi kuongeza ufanisi, sababu Shabalala ni mtu ambaye alikuwa pembeni Kapombe, pembeni Shabalala. Shabalala alikuwa ni mtu ambaye anaingia ndani, anapiga mitungi, anarudi, anafanya nini, anafunga. Kwa hiyo nataka kumwambia sana mdogo wangu Mligo, ana wakati mkubwa na ni mgumu, sababu ile namba alikuwa ni mtu ambaye mwenye uwezo katoka pale na bado ana uwezo mkubwa. Yaani uwezo kunaambia Shabalala eti ana uwezo. Yaani mtakushangaa sababu bado ana uwezo mkubwa sana.
Okay. Lakini inaonekana kazini kwake kuna kazi, namba anayocheza.
Kule na Boka kule sio masiala. Ule Boka Mkongo na yeye, vumbi kule jasho lina kule tunaona kule.
Kama amewaka upya. Jasho lazima limtoke.
Kule sio mchezo, Boka imeenda hewani, alafu lina uwezo na Shabalala ana uwezo. Sasa kocha pale ndo akili ina muma sasa aanze Boka au aanze Shabalala.
Anze Shabalala.
Kwa mimi Mligo, hii nafasi yako sasa. Wakati wako wewe sasa kuonyesha ubora wako, kuonyesha nini ambacho nacho watu wakione, ili upambane, ili wana Simba waweze kupata.
Sasa na mtani tunaona ameangusha pointi kabla ya mechi ya mwisho kabla ya kuelekea kwa mapumziko ya international. Pengine unazungumzaje baada ya kuona mtani bwana bado uwanja wa Mbeya pale Sokoine dhidi ya Mbeya City wanaendelea kusumbuana?
Ndio. Hii ligi ngumu, watu wamejipanga. Sasa hivi haina Sokoine, sasa hivi popote kule. Ukija vibaya watoto wanakudhalilisha. Sasa hivi watoto sasa hivi wako vizuri, wanapambana. Timu zote sasa hivi nimeziona zimejipanga katika msimu huu. Sasa hivi ligi imekuwa ina uchangamfu. Ligi imekuwa sio mchezo ya ushindani. Kwa hiyo Young Africans kupoteza pointi tatu kuziangusha pale kuchukua moja, nadhani imewauma. Sababu biashara wanasemaga ni asubuhi jioni mahesabu.
Mahesabu.
Kwa hiyo sasa wanajua mnyama naye anazidi kuua. Mnyama mechi ya kwanza goli 3 pointi 3. Mechi ya pili goli 3 pointi 3. Ipo juu pale. Kwa lazima awe na off, lazima naye ajipange. Kwa hiyo nasema siwezi kubeza kwa sababu ligi ni bado ndio kwanza mechi mbili mbili.
Sije yakatokea yale ya msimu uliopita.
Mambo yote yanaweza kutokea sababu kuna mechi nyingi karibia 30 nao huko.
Mkapinduliwa ghafla
Kwa hiyo bado kwa
Na wao wanaamini katika hilo kwamba pointi zao zile 6 zipo kwa Simba.
Simba tutasubiria na maneno yao haya.
Mara 6.
Wanaishi kwa kukariri. Maisha yako hivyo.
Mara 6 umefungwa Roja.
Najua hilo, nafahamu watoto, lakini wasiishi hivyo. Simba hii imebadilika, Simba hii ina mipango, Simba hii inataka ubingwa. Na kweli neno lako hilo ongea hilo. Hapo sasa mtaani vijana pointi 6 ziko kwa Simba. Tatu raundi ya kwanza, tatu raundi ya pili.
Ya pili.
Haya, tunasubirie.
Mnasubiriana.
Mungu atupe uhai tu basi.
Kuambia watoto wanawasumbua, hata msimu uliopita walisumbuliwa na Tabora, lakini pointi zake 6 uhakika alikuwa nazo kwako.
Sawa. Waishi hivyo kwa kuota. Sisi tumejipanga bwana. Msimu Simba anataka ubingwa mzuri. Lakini mimi na imani siwezi kuwabeza sababu ligi ni bado na juzi wametoa sare, wajipange katika msimu, katika mechi zinazokuja na matokeo wanaweza wakapata vile vile.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Asante.